Picha gani ambayo imekukumbusha Mheshimiwa Taletale?
Ya brother yangu Abdu Bonge. Nimesema pale, ni picha ambayo sijaweza kuiangalia tangu wamefariki, mpaka ani maumivu hayajaisha mpaka siku alipoondoka mke wangu. Ndo yale maumivu ya Abdu Bonge yakafunikwa na maumivu ya mke wangu. Lakini haikuwa rahisi. Mwanzo nilikuwa naona kama ameniachia mzigo nini hivyo. Lakini all in all, ni kazi yake Mola, haina makosa. Lakini picha nyingi zinanikumbusha mengi. Nakumbuka picha ya Mzee Majuto, nilimchukua kwenye video ya Shaa ile ya Shoga. Nimemtoa Tanga, nimemleta Dar es Salaam, nikamlaza hoteli nzuri. Tupo kwenye foleni hivi, anampigia mke wangu, niko na baba mmoja Kiruguru hapa, huyu hatari huyu. Lakini tupo kwenye foleni, gari kama zinauzwa. Ile kauli yake ya gari mpaka leo ninayo. Namkumbuka Mzee Majuto. Nikimwangalia Steve B Ruge amefanya vitu vingi kwenye tasnia. Sisi tulikuwa tunamuita Scofield. Kimtazama Gardner ndio mtu wa kwanza kuamini Tip Top Connection na kusupport nyimbo ya kwanza ya Madee ya kazi yake Mola, na ndio mtu wa kwanza kusupport nyimbo ya kwanza ya Madee na MB Dogg ya na Latifa. Hapo by then nyimbo akipiga Gardner akiongea shamfahamu bwana zile nini, automatic nyimbo ina shoot everywhere. Kwa hiyo unaona watu ambao umewaona kitambo. Nimemuona nani Jiz pale Mabovu. Ukiangalia una get the moment ambazo unaona kabisa kama uko nini. Nimeona picha iliyoniumiza leo ni picha ya Dida. Alikuwa akinipigia pia kuni papole wakati nimefiwa. Anakaa baada ya mwezi ananipigia, brother, vipi uko poa? Unaendeleaje? Yataisha nini? Kazi yake Mungu. Leo hii nafika namuona pale. Ni ishara kwamba sisi wote tunapita, ila wenzetu hawa wametangulia. Na hata nguvu na siri ya hili tamasha ambalo Steve ameliandaa ni kwa dhamira ya watu wawaombee na wawakumbuke ndugu zao. Tuna mfano wa sisi tunawatazama wenzetu kupitia sisi. Leo hii tumealikwa na Steve hapa na yeye anasema tunaburudika, lakini ni burudani yenye maombi. Wewe pia ukiwepo hapa kama wanaomba basi utamuombea na ndugu yako. Ndio hivyo. Wengine hawana utaratibu wa kuombea watu, sio nzuri. Kwenye imani yangu ya dini, katika vitu unatakiwa uache, wanasema uache na mtoto mwenye elimu, maana elimu ya dini, ili aweze kukurehemu. Sisi tunafanya hivyo kwa wazazi wetu. Kwa Steve anatukumbusha kwamba jamani, huko majumbani mkae mtufundishe watoto waweze kutukumbuka tukiwa hatupo. Kwa hili sio la hapa tu leaders, hili ni la everywhere. Ndio maana kuna mic hapa. Mtu yuko Mkuyuni nyumbani kwetu pale anaona, anakumbuka kumrehemu baba yake siku ya leo. Kwa leo hii Steve amefanya watu wamepata maghfira ya kuombewa dua na ndugu zao kwa sababu wamekumbuka hii wanasema faraja ya nini?
Faraja tasnia.
Faraja ya tasnia. Sisi tunashukuru, lakini kikubwa ambacho Steve ametuandalia leo, shaba 10.
Mheshimiwa Taletale, Steve Nyerere ni kijana kutoka kwenye taifa letu la Tanzania, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanaunganisha,
Kwa ujana ana. Ujana ana mheshimu. Mwaka 52 alikuwa New York, maana taarifa yake ya jana.
lakini anaonekana kama mtoto wa 2000.
Hamna damu nzuri, anafanya bone marrows nini.
Natamani nikusikie Babu Tale mbunge, kijana kama huyu Steve Nyerere ambaye, au mzee kama huyu Steve Nyerere ambaye anawaunganisha watu kwenye tasnia.
Sema mzee.
Kwa mfano tumeona Bongo Flava wanakumbukwa hapa, tumeona dance wanakumbukwa hapa, tumeona taarabu wanakumbukwa. Yaani sanaa zote zinakumbukwa hapa. Ni mtu wa namna gani kwenye taifa letu? Na sisi kama vijana tunaomwangalia Steve kama kioo, tunatakiwa tujifunze nini kwake?
Kwanza Steve asichokijua, Mwenyezi Mungu amsimamie asipate teuzi yoyote nchini. Teuzi yoyote inakwenda kumshusha yeye kwa sababu ataacha hiki anachokifanya. Mwenyezi Mungu ameshamteua Steve kutusaidia kwenye kila kona. Asa binadamu akimteua sehemu moja, automatic atakosa kuyafanya haya. Unamuona msibani, unamuona harusini, unamuona gerezani, unamuona kwenye kuhitimisha pia. Sasa nimekuwa namtania hapa, namwambia Steve, kabla haujafa utuambie unataka kuzikwa wapi. Kwa sababu mtu wa aina yako labda nitangulie mimi, lakini akitangulia yeye, mtu wa aina yake ni mtu ambaye watu wanamwangalia sana.
Juzi amepotelewa na bibi yake, alifiwa na bibi yake. Viongozi waliojaa pale, wewe unashangaa huyu ni kigogo gani? Au mwenzetu usalama? No, moyo wake uko salama, ndio maana kila mtu anafanyaje? Anamkimbilia. Leo hii tumekuja kwa sababu ya mapenzi, amemkumbuka kakangu, amemprint kila sehemu namuona. Hata kwa nini na mimi nisimheshimu huyu?
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.